Waswahili waliwahi kusema ukisikia king'ora jua kuna hali ya hatari. E bana, huenda hali si shwari kwenye familia ya Harmonize pamoja na Kajala. Siku za hivi karibuni hatujashuhudia wakiingia gym wote. I mean, kila mmoja naona anaposti akiwa gym tofauti tofauti. Harmonize anaposti akienda kufanya mazoezi sehemu nyingine, huku Kajala pia akiwa anafanya mazoezi sehemu nyingine. Nimekuwa nikiliangalia hilo, lakini hicho sio kitu ambacho kimetushtua watu wengi. Watu wengi tumeshtuka baada ya kuona leo hii Paula ambaye ni mtoto wake na Kajala akiposti picha ya baba yake mzazi pamoja na mama yake mzazi ambao ni Majani pamoja na Kajala, kisha kuweka emoji ya kopa, emoji hiyo ambayo naiona na emoji ya kopa tena. So hii huenda inamaanisha pengine anatamani au ana wish Kajala angekuwa na baba yake huyo mzazi ambaye ni Majani producer, lakini pia huenda ameposti tu kuonyesha upendo kati ya baba yake mzazi pamoja na mama yake mzazi. So ni picha ambayo imetufanya tuhisi maswali mengi sana. Kitu kingine ambacho watu wengi wamewaza, pengine huenda mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize hayako sawa, ndio maana Paula ambaye ni mtoto wa Kajala amefikia hatua hii. Lakini mbali na hilo, huwezi amini Paula amemunfollow kabisa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kumbuka alikuwa amemfollow. So leo hii amemunfollow kabisa Harmonize. Hii ni baada ya tetesi hizo za hali kutokuwa shwari kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Watu wanajiuliza, je, wameachana au kitu gani hasa hapa kinaendelea? So Paula amefikia hatua ya kumunfollow kabisa Harmonize ambaye ni baba yake wa kujitolea. Tusubirie tuone mambo yataendajendaje. Waswahili waliwahi kusema kwamba muda huwa unatupa majibu sahihi zaidi kuliko unavyodhani. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.